Nimeona tutumie pia fursa hii kupata ufafanuzi, kupata maelekezo kuhusu jambo ambalo limetrendi sana sana kwenye social media baada ya msanii Diamond Platnumz, msanii mkubwa Afrika na dunia kwa ujumla, kutangaza hadharani kwamba amehamia kwa wananchi. Priva, ulipata ile taarifa, niliona ulikuwa karibu kabisa pale.
Nilikuwa na Diamond hivi.
Eh?
Yaani Diamond alikuwa amekaa hapa, mimi nimekaa hapa, president amekaa hapa.
Eh. Ile picha niliona video ukairekodi kaka, hata kama haina mwanga ukairekodi ukadhamiria kabisa hii nitaipost.
Kwa sababu wao wote walikuwa marais. Kwa hiyo nilikuwa na umuhimu wa kupata picha
Kupata rais, sawa. Kwa rais, kumekuwa na mjadala mkubwa sana kwa mashabiki wa Young Africans. Kubwa la kwanza najiuliza, Diamond atapewa lini kadi ya wanachama? Kwa sababu unajua kadi hana, atapewa lini kadi yake ya wanachama? Tutegemee nyimbo kutoka kwa Diamond Platnumz au mipango tayari imeshaanza kufanyika? Kuna event kubwa inakuja ya wiki ya wananchi, wanachama wa Yanga wameshakuwa na mshawasha, wakataka kujua nini kitakwenda kutokea huko, wajiandae vipi. Kubwa kwanza, kabla tuelezee kuhusu Diamond Platnumz, ulivyoipokea, ina maana gani kwa taasisi ya Young Africans na lini atakwenda kupewa kadi yake ya wanachama?
Ali, unajua labda nizungumzie, ilikuwa ni hafla ya Haji ambayo ilikuwa inabeba vitu viwili, kufungua kwa Manara TV lakini pia birthday yake. Sasa meza ambayo nilikuwa nimekaa nilikuwa pia ambayo ilikuwa imekuwa allocated kwangu na Diamond pia akawa amewekwa kwenye hiyo meza. Kwa hiyo tukawa tumekaa jirani. Pembeni yangu alikuwa Priva.
kama hivi. Kama hivi ambavyo tumekaa.
Katika kitu ambacho tulikuwa tumeanza kukifanya discussion mimi na Diamond ilikuwa ni kutaka kujua yeye anaendeleaje na majukumu yake na mimi naendeleaje na majukumu. Basi upande wangu nikamwambia tuko tunaendelea vizuri na challenges tu kidogo za kimichezo. Cha ajabu akaniambia, bana, naona unaendelea vizuri sana na kupongeza. Timu yetu inafanya vizuri.
Yetu.
Timu yetu kwa kweli tunaongoza ligi.
Tuna.
Tunaongoza ligi na mwaka huu inshallah pia tutachukua. Sasa mimi nikashindwa kuelewa bwana, huyu mtu mimi ninavyomjua sio katika sisi kwa maana timu ambayo naisupport. Sasa hizi tuna zimekujaje? Basi akaniambia mimi nakupongeza kwa kweli mnafanya vizuri. Tasnia ambayo mpo ni ngumu na ndo vijana mnapaswa pia kuonyesha uwezo mlokuwa nao na kuaminiwa kwenu. Naye pia nikampongeza kwa kweli Diamond, mimi kwangu ni one of the best in Africa, sio hata Tanzania. Ameshavuka kwenye upande wa Tanzania na Afrika Mashariki. Kwangu mimi ni mmoja katika wanamuziki bora Afrika katika kizazi chetu, na tunampongeza sana kwa kazi kubwa anayofanya. Na nikampongeza pia yeye pamoja na ukuaji wake kwa maana ya Wasafi kama group, wakiwa wanamiliki pia radio stations na biashara nyingine ambazo pia ziko kwenye portfolio yao. Kwa hiyo lakini nikabaki na maswali ya kwamba hii tuna yeye akiwa sehemu ya familia ya Young Africans alikuwa anamaanisha nini? Lakini unajua watu wote sisi Yanga bana. Ukitaka kwenda upande mwingine utakuwa umeamua tu. Kwa hiyo baadaye alipata nafasi ya kuzungumza kwenye platform ya mbele ya hadhira yote. Pale ndio akadeclare rasmi ya kwamba yeye ni Young Africans, na wakati huo pia akazungumza yale yale ambayo aliniambia ya kwamba tunaongoza ligi, mwaka huu tutachukua inshallah, na mwaka jana tulichukua ubingwa. Kwa hiyo aliyathibitisha yale maneno publicly na akasema amejiunga na sisi pia kama club ya Young Africans, lakini pia kwa ushawishi mkubwa wa rafiki yake Haji Manara. Kwa hiyo kwa kweli tumepokea vizuri sana. We're very very happy kama club kuwa sehemu ya support ya community, lakini pia community ya kijana ambaye anafanya vizuri sana, na mimi kwangu kama nilivyosema ni one of the best in Africa. Sisi kama Young Africans tumempokea kwa mikono miwili na tumemwandalia kitu kizuri. Baada ya pale ile hafla alinialika nyumbani kwake, ilikuwa ni usiku.
Priva alienda.
Hapo sasa ndo tofauti hapo.
Nafahamu na majukumu mengine sasa hivi usiku. Lakini katika mazungumzo aliyofanya nilishirikishwa pia kile kilichokubaliwa. Na unafahamu inatoka mimi tulikuwa tumejadiliana mambo mazuri ya kumkabidhi ambayo yanatoka kwenye idara yangu.
Sawa.
Kwa hiyo lazima mimi nithibitishe.
Sawa sawa. Sawa sawa. Tuendelee.
Yeah, nikapata nafasi pia kwenda nyumbani kwake usiku ule. Kwa kweli ilikuwa ni heshima kubwa, lakini pia Tuliweza kujadili, bahati mbaya kidogo ana safari ya nje ya nchi ambayo ilikuwa inampeleka kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki. Kwa hiyo tumepanga high level, tutafanya hafla kubwa. Huyu ni mtu mkubwa bana, ni mwanamuziki mkubwa, hatuwezi tu kumchukulia lightly. Tutafanya hafla nzuri tu ambayo itabeba heshima yake, lakini pia itabeba heshima ya klabu yetu Young Africans. Kwa hiyo tarajieni tutakuwa tuna hafla nzuri ambayo itaweza kuweka thamani ya yeye kuja kwake na kurudi kwenye klabu ya Young Africans ambayo mimi naamini ilikuwa ni klabu ya maisha yake kwa muda mrefu. Kwa hivyo umezungumzia pia mengine, wiki ya mwananchi. Hayo ni kweli, tuombe Mwenyezi Mungu mwaka huu tutakuwa na hafla kubwa sana, itakuwa tofauti na miaka ya nyuma. Tunataraji pia kuwa na vitu vizuri zaidi kuliko mwaka jana. Kuhusu nyimbo, Diamond, mziki ndo shughuli yake. Na unajua nyimbo zake, ni mmoja katika watu ambao akitoa hit song ni hit song kweli kweli. Kwa hiyo nataraji pia hawezi kuwaacha wanayanga hivi hivi, atashusha kitu, na sisi kama management itakuwa ni jukumu letu kuhakikisha hiyo burudani inayotoka kwa msanii mkubwa pia inafanyika kwenye klabu yetu. Kwa hiyo tutarajie mazuri kati yetu Young Africans na Diamond, lakini pia na makubwa zaidi ambayo tunaweza kuyafanya pia katika hafla zetu, lakini pia katika wiki ya mwananchi ijayo.
Unataka kuongezea?
Kitu ambacho hakijazungumzwa ni kwamba hata mimi wakati tumekaa pale aliniambia unafanya kazi nzuri, sema tu sipendi kuongea, sifa sipendi.
Bwana Rais wa Young Africans ameelezea vizuri kabisa kuhusu story ambazo ulikuwa umeziona kwenye mitandao ya kijamii zikiendelea zikimhusisha msanii Diamond Platnumz kujiunga na Young Africans. Rais ameelezea vizuri na ameelezea ilivyoanzia mpaka ilivyokuwa mwishoni ambako walialikwa kwenye after party ile na Diamond Platnumz. Lakini pia ameelezea nini ambacho uongozi wa Young Africans umepanga kwa ajili ya kumkaribisha nyumbani msanii Diamond Platnumz. Yale maswali ya wiki ya wananchi, sijui wimbo utakuja lini, rais pia ameagusia. Kwa hiyo kubwa, mshabiki mwanachama Young Africans, kaa mkao wa kula. Mambo mazuri yanakuja, tayari Simba Diamond Platnumz amekuja nyumbani. Na hili jina vitu mbadilishe hili. Hii AKA ya Simba hii inatupa shida, inabidi badilishe hii. Tumtafutie AKA nyingine. Priva ndio hiyo kazi. Tafuta AKA yote ambayo ataingia nayo. Sasa unafikiria sio saizi. Sio saizi. Kwa maana yale maswali ya wimbo wiki ya wananchi, rais pia ameyagusia, tuwe tayari. Na wakati huu tukiwa tunafunga funga hii program, binadamu tumeumbwa kusahau. Hii ni iPhone 14 Pro Max, simu mpya kabisa ambayo rais wa Young Africans amemkabidhi zawadi afisa habari ambaye ndio mimi. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo alwata nikatia hii clip niwe nakumbusha kumbusha watu kila Ijumaa baada ya swala tutakuwa na post. Kwa hiyo kurekodi sawa. Nafikiri hamna afisa habari mwingine kwenye ligi yetu anamiliki iPhone 14. Kwanza Pro Max kuna 1 terabyte.
Kuongezea hii atapokea bwana Ruata, watu watasahau.
Hii iPhone 11 hii sasa nilikuwa natumia hafla ya kumkabidhi Alwatan iPhone 11 macho matatu, yes.
Itabidi tutengeneze hafla ya kumkaribisha.
Priva unaweza ukafunga show yako bwana, mwingine akaendelea.
Bwana, ni washukuru wananchi na muendelee kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, kwenye applications pamoja na website. Leo tulikuwa na Mr. President, tulikuwa na bwana Ali Kamwe, mwajiri wangu wa zamani ambaye bado namdai. Ulikuwa unapeleka NSSF na nili malipo yako.
Funga show kaka, funga show. Hujafunga sasa?
Nishafunga hiyo.
Hujafunga? Bwana, sasa show inafungwa hivi.
Jina
Kwa heri sema.
basi, mimi naitwa Priva Abiudi Shayo, Mchaga pekee aliyepiga picha na Diamond Platnumz.
Sasa imagine.